Kitu gani mtoto wa mwenzio kantie gula koo jamani? Ulala vijani huo? Jamani. Afu gule yenyewe hivi jamani, hawa wanaume wana kazi jamani. Gufi hivi.
Hivi hao mbona uko tofauti na enzi zetu? Kama mwingine bana kazi ya kunipumulia tu wewe. Hebu geuka huko bwana.
Mama bwana niache bwana nini?
Kwani hao wameonyeshwa sumu au? Maka viungo vyote vimeteketea. Yaani hata haeleweki. Hebu naomba uinuke kwanza uamke unieleze vizuri.
Wenzako hao wameenda mango. Mango ile ya zamani kama unaenda Mkuranga ndo ulikoenda hao.
Mango. Ha? Sasa mango pale nani atawapa pesa jamani? Ndio maana kumbe maudiva tupu. Pale kuna wauza miogo na wauza mafenesi. Yaani nyinyi hawa wana shida hawa.
Hao mbona yani hao wamepata hasara. Wanadili sasa. Yaani hawa wanadili kabisa. Hawa wauza ukindu ndo watakaookota hawa. Lakini Viserengeti Boys wakina hawa kina Dachina wanajivinjari nao.
Haya mango kiwanja cha leo kile. Eh? Kina umri wa marehemu bibi yangu. Leo.
Semaga wewe mwenzangu. Yaani viwanja sisi tulivyovicheza tumeviacha. Wao wanatoka kimya kimya wanataka tukomoa wanaenda viwanja vile vile vya zamani. Wao unaikumbuka vizuri Mango wewe.
Nakumbuka vizuri.
Yaani kipindi kile tunatoroka tunamtoroka mzee Kikala tunaenda zetu disco.
Sio taratibu nyata nyayo lako hilo.
Tulikuwa tukienda kule naambia siwa hapa tunabadilisha majina. Maana jina langu mwenyewe kuitwa Mwadawa nilikuwa nilionea kinyia. Nikajiita Medicine.
Sasa dada, nikosee sasa, yani nisahau. Damu dawa hilo jicho lanipiga. Ka dada.
Yaani ulikuwa wage wage muda mrefu wewe. Mwadawa kasi kujui pumbavu. Mwenye kubadilishwa jina, kuongezwa jina si watu ulikuwa hutaki.
Damu kuwepo unakumbuka? Eh? Enzi zile za kina Fatuma Michilo, unakumbuka Fatuma Michilo?
Yule kafa mwenzangu na hili gonjwa letu.
Ah, hilo kweli ugonjwa lenu. Ka ila dada wewe chuma cha mkoloni. Wa zamani. Unajua kwenye kundi lenu ubaki wewe tu peke yako. Eh? Yaani dada sasa midongo umekunywa mpaka imekuwa chronic kwenye mwili yani. Eh?
We koma we.
Ah, jamani dada. Sasa ndo ni dada, mimi sina kutania tu jamani.
Unatania utani gani unaofanana kweli kinyago nini wewe?
Dada, Mungu amekutetea ubaki wewe tu peke yako kwenye historia yenu.
Hebu acha ujinga, ete mto wangu mimi bila mto siwezi kulala. Rusha mto huo. Wewe na wage wage umeanza muda na kuvumilia tu.